Serikali imesafirisha hadi jijini Nairobi miili mitano ya waathiriwa wa shambulizi la basi huko Mandera hiyo jana. Miili hiyo baadaye ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo ambapo uchunguzi wa maiti utatekelezwa ili kuwawezesha jamaa kuwatambua wapendwa wao. Miili hiyo ililetwa Nairobi huku viongozi wa Mandera wakitoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo ambalo limeathirika vibaya kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab.
Been placed separately. So what we are doing, we are taking a group of relatives to confirm. And as I'm saying now, the process is on.
Watu wasitudanganye kwamba wana dini yeyote. Wanatumia dini kutenganisha hili taifa, maana walipiga mpaka watoto wa Kiislamu marisasi na wamama wa Kiislamu, wengine majeruhi wameletwa mpaka hapa Nairobi.
Na katika kaunti ya Mombasa, kwenye operesheni ya pamoja iliyotekelezwa katika eneo la Mwembe Tayari baina ya shirika la kukabiliana na bidhaa ghushi katika kaunti hiyo na shirika la kukabiliana na biashara haramu la kampuni ya Samsung, simu bandia za thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 zilinaswa huku washukiwa 6 wakikamatwa. Hayo yamejiri baada ya wananchi kulalamikia kuhusu ongezeko la simu bandia nchini.
We managed to seize a sizable exhibit of Samsung product, as you can see them here. These goods, they were found in a various shop in along Mwembe Tayari and Moi Avenue. They were all seized and 6 suspects were arrested, and the case is still ongoing for further investigation.
Na huko mjini Ruiru, wanaume 4 walioaminika kujificha kwenye msitu wa Juja huku wakijihusisha katika biashara haramu ya ulanguzi wa mihadarati wamejisalimisha kwa polisi wakidai kwamba wamerekebisha tabia na kuwaomba polisi kuwasamehe. Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Ruiru, Samuel Thuranira, amesema kuwa washukiwa hao 8 watashirikiana na polisi huku akiahidi kwamba atawajumuisha wadau wote katika kukabiliana na biashara hiyo haramu.
Na wameamua kukuja kwetu kusema ya kwamba wameacha hiyo tabia baya na wataungana na sisi kuzuia makosa ya hiyo ukora wa bangi.
George Kithuka, Darubini Wikendi.